Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, katibu ameongea mengi, Sheikh Uthman ameongea mengi, katibu naye amekuja hajatoka katika yale ambayo yalikusudiwa katika Idi, naye ameweza kufikisha ujumbe. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu, tuwe ni watu wa mazingatio kwa haya ambayo tumefikishiwa. Lakini pia suala ambalo ameongea Sheikh Uthman tulitilie mkazo, kwa sababu tusipokemea mambo haya dhoruba itatukuta sote. Kwa hiyo viongozi sote kwa umoja wetu, waumini kwa umoja wetu, na kila mmoja kwa nafasi yake. Swala hili kama serikali inapokemea, na serikali ni viongozi na sisi ambao inatuongoza. Kwa hiyo tuanzie majumbani, tuje kwenye madarasa zetu, na sehemu yote utakapokaa ukiona kwamba kuna moja mbili tatu, tuwe ni wakemeaji, kwa sababu swala hili la ndoa za jinsia moja kwa kweli ni dhambi kubwa sana, hayamridhii na amekataza. Ama baada ya kutanguliza ujumbe huu moja kwa moja, uongozi wa Istiqama Sikonge, Istiqama mkoa na Istiqama taifa, viongozi wa Sikonge tumepokea ujumbe kutoka kwa viongozi wetu wa juu, wanasisitiza umoja, mshikamano, kwani tunapokuwa pamoja ndio tunajenga Uislamu wetu kwa undani zaidi. Kwa salamu hizo nimetoa dhima, nimezifikisha, lakini pia tumetoka kwenye semina mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah tumefurahia kwa pamoja, tumefanya ibada ya pamoja. Jamani, ibada si swala la hiari, ibada ni swala la lazima. Kwa hiyo tuendelee na ibada. Wote ni mashahidi hapa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata kama miezi ya kawaida mtu alikuwa anaugua ugua, lakini tumeshuhudia kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia somo zetu hata maradhi yamepungua. Sote ni mashahidi hapa. Jamani, ni tiba, na tunashauriwa kwamba tuendelee na sunna za kila aina za kufunga, kwani kufunga ni tiba. Mwisho kabisa nitasisitiza swala la upendo. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida kwamba kila mmoja ndani ya msikiti na nje ya msikiti huko amgeukie jirani yake upande wa kulia, ampe salamu ya Idi, na amalizie upande wa kushoto kwa kumpa mkono wa Idi, na hiyo ni hali ya bashasha kubwa na furaha. Bismillah. Mashallah, kinachotukutanisha ni ibada, lakini pia tunapokutana ni lazima tupeane mikono ya heri, na kila mmoja kama khatibu alivyosema kwamba pale tunapokosea tusameheane. Alkama sema hayo moja kwa moja, uongozi unatakia Idi njema, unawapa mkono wa Idi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sheikh Uthman.
Kwa mzee wetu.